Lengo langu la kusema hivyo ni moja, kwanza uwe na huruma, lakini pia ujifikirie, mimi mtu wa namna gani, eh? Thamani yangu iko wapi? Mbona sina chuki kila siku nikikaa, eh? Nakwambia fanya hivi. Sasa mwanaume atakuwa nani? Kuna nyakati lazima wewe kama binadamu ujijue, sio kwa kila siku mikelele tu kusema hivi mara hivi mara hivi, mpaka lini? Yaani mimi kila siku nafikiria mpaka nashindwa kupata jibu. Yaani ni mtu wa namna gani? Mtu wa namna gani? Usiobebeka, usiopendeka, yaani usiofanya hivi hivi, vurugu kwa nini?
Usinipigie kelele, niache nilale.
Mm. Kwa wanangu mimi tena bado kumbe napiga makelele. Yaani sina la maana naongea. Ah, ndio maana tunauana. Yaani nimeamini. Kwenye mapenzi ndio maana tunauana. Lakini hata hivyo wana akili. Si maamuzi tu. Nishaamua kweli. Maamuzi nishaamua.
Haya yote unayofanya kwa ajili yangu au?
Kwa ajili yako? Hamna, mimi nimeamua tu nitoe sadaka, alafu kama kwa ajili yako si ningekufuata ukiwa mwenyewe.
Sasa wapi mnaelekea? Mnaelekea? Bro,
Wapi tunaelekea?
Shemeji.
Wow, ila babu anakuja, babu anakuja.
Pemba.
Nyie tulieni basi, acheni fitina, acheni majungu. Nyie mnajua anamwambia nini yule?
Bora asingesema kama kuna ubwabwa sasa.
Nyie tulieni.
Feti, naomba unisikilize kwa makini. Yaani kila siku unaendelea kunishawishi ili mimi niweze kukukubalia. Mimi nimekwambia kabisa sihitaji, na unatambua kabisa mimi nina watoto na nina familia. Si tumeelewana?
Natambua hilo, natambua kuwa na watoto, natambua kuwa na familia, una mke pia, lakini mimi sikusema mwache mke wako, sikusema hivyo. Wewe ni Muislamu Mayuta, unaruhusiwa kuoa wake zaidi ya wanne, unaruhusiwa.
Mimi sikutaki na sitaki unitafute, na kuanzia leo hii inawezekana ndio mara ya mwisho kuonana mimi na wewe.
Hapana, useme hivyo, mimi nakuhitaji. Sawa, nitakusubiri, sawa.
We mtoto, habari yako?
Ah, safi kwema.
Unafanya nini hapa?
Nalima hapa, unaonaje?
Ila we mtoto, hicho kijiwe hicho utakuja kufungwa siku moja.
Kana likimbie wewe vipi? Umetumwa? Hadi shinda msobono hapa we nani? Who are you by the way? Mbona uchai wa mchana huu? Muone kwanza anavyotembea. Mwenye utikisiki. Kisajau huyu.
Ah, wewe bwana tumekubaliana vizuri. Umeona bwana, mimi nimekaa hapa nakusubiri mpaka sasa hivi sikuoni. Ah, napokaa pale ndo pale pale napokaa. Wala usiwe na shaka yote. Ndio tena hapa niko nje kabisa, nimekaa nimetulia kwenye mkeka hapa, niko peke yangu. Yaani niko mwenyewe. Nimetulia toka ondoke yule bwana. Yaani niko mwenyewe tu ukaniacha. Sasa hivi nakaa na mifugo mifugo, paka, panya. Yaani kazi yao kula na kuwinda usiku, hamna shida yote. Ah, wewe sio na wasiwasi. Sio na wasiwasi wewe.
Samaira binti yangu, nimefurahi sana kukuona mwanangu. Unaendeleaje mama? Hujambo eh?
We mzee, nani binti yako? We mzee, unaweza kuwa na binti kama mimi? Ninachokijua mimi babangu yuko nyumbani. Sikujui, hunijui. Kwa hiyo fanya mambo yako.
Samaira.
Sawa. Sawa wewe. Wewe njoo, hamna shida yoyote. Hii paka paka hawa afu. Niko peke yangu. Nipo peke yangu. Utakaye mkuta mwingine unajua huyo paka nimefuga. Nimefuga. Ah. Utakaye mkuta uje nimefuga paka. Bro, niambie. Ah bwana, nini? Upepo milango hiyo, upepo milango inajipiga piga upepo huo, niko tu nimekaa nje. Bora kuja. Haya. Haya. Wewe bwana, uko ndani huko? Nikwambie kabisa, wewe sema kila mtu aishi anavyoweza. Tusingiliane. Leo na mgeni wangu anakuja. Umeelewa? Umeelewa? Shauri yako.
Hivi ni lini utanipa nafasi ya kukaa baina ya wewe na mwanangu? Tafadhali mke wangu, nakupenda mimi na ninampenda pia mtoto wangu. Na uchungu yule ni mwanangu. Na ninamhitaji pia. Nakuomba usifanye hivyo mke wangu, nakuhitaji mimi. Ushachukua pati ya maisha yangu mimi Vanessa. Kwa nini unanifanyia hivi?
Kama unanihitaji mimi na huyo unayesema mtoto wako, tafuta kazi, tafuta hela, kuwa na maisha mazuri. Utaniona mimi masaa 24 na huyo mtoto wako. Vinginevyo utakosa hata, yani hata huyo mtoto wako niko lazima kumtupa mbali.
No. Please usiseme hivyo mpenzi wangu. Please nakuomba. Nimepiga magoti hivi, nimekuonyesha thamani yako, una thamani kubwa kwangu mimi mwanamke.
Yani ungekuwa unafanya hizo kazi zako za maana, basi ungekuwa unaleta nyumbani mahuduma. Haya sawa, usinihudumie mimi. Mwanao unataka ulelewe na baba mwingine?
Mke wangu, usinifanyie hivyo mimi. Mimi bado nakuhitaji.
Unamhitaji nani wewe? Unamhitaji nani? Wewe una hela?
Mimi utaweza kunihudumia? Maana huyo mtoto mbali unasaidiwa na wazazi wenzio. Yaani unasaidiwa, mwanaume upo ambao unajua ni mtoto wako ule wa halali wa damu. Unasubiria mwanaume mwingine akusaidie majukumu yako. Lakini naomba uniache.
Hapana. Nakuomba please.
Unanigusa, unajua kunihudumia?
Wenyewe. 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 Funga basi mlango, mimi nishafika.
Ah, mimi niko huku bwana. Niko huku. Yaani watu mnakuwa kama wazungu mnakwenda na ahadi. Na mimi nikajua utachelewa. Sasa hivi tumetoka kuongea.
Yaani nimegonga, amna hata nilisikia.
Kwa sasa hivi hapa nimekaa hapa nikatoka kwenda uani. Sasa unajua tule tunajaribu. Kasharibu. Wewe.
Hapana mpenzi wangu.
Unajua kunihudumia? Huo muda unaopiga magoti hapa, nenda katafuta shughuli za kufanya.
Hapana, usiseme hivyo mpenzi wangu.
Na siku nyingine, yani siku nyingine ukiniita uo na hela na maisha mazuri, pengine unaweza ukanishawishi. Lakini kwa hapa unajitesa bure. Amka katafute kazi. Mwanaume mzima anakaa kupiga piga. Unampiga nani magoti hapa?
Mama Vanessa, please nakuomba.
Tena unikome.
Mama Vanessa.
Niache mimi.
Wewe tushakubaliana fungua kila kitu maisha shida nini sasa nini? Umeelewa? Usina wasiwasi.
Si mke wako huyo?
Paka mifugo, yaani unaishi na mifugo paka mnafanana sauti. Yaani wewe ukiongea na yeye anaongea, wewe ushakubaliana fungua na umeelewa bwana?
Naijua hiyo. Baba kama wewe, huo mchezo kabla hujaucheza, mimi niko nishaujua. Upo?
Wewe
Sasa basi, kachezeni mnapochezaga.
sasa wewe usio wasiwasi. Wewe tulia, hii mifugo isikutishe. Mifugo wewe bwana tumeshakubaliana. Umeelewa eh? Sasa unaondokaje na kati mimi tushakubaliana. Sasa umeona sasa wewe subiri basi. Yaani wanawake wengine wewe kuelewi.
Mama Samaila. Mama Samaila. Hivi Mama Samaila, nisikilize kwa. Kwa nini unashindwa kuniheshimu mimi mumeo?
Yaani baba unagubu wewe.
Wewe wakurudi hapa saa 8 ya usiku.
Huwezi kujua mimi nilikuwa nafanya kazi gani na huwezi kujua kama mimi nilikuwa nafanya nini, kwa sababu wewe hauna kazi ya kufanya, kazi yako kuzurura na barabara. Wewe mume umiani wewe.